Na mtazamaji, hatimaye baada ya mvutano wa muda mrefu, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa hivi umeweza kumteua kinara wa chama cha Wiper Kenya Kalonzo Musyoka kuweza kuongoza mazungumzo ya makubaliano kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukupa taarifa nzima. Katika azma ya kusuluhisha mkwamo wa kisiasa ambao umelikumba taifa hili la Kenya, Kalonzo Musyoka, mwanasiasa mkongwe na makamu wa rais wa zamani wa Kenya, ameteuliwa kuongoza timu ya mazungumzo ya Azimio ya wanachama watano. Timu hii inajumuisha watu mashuhuri kama vile Eugene Wamalwa, Opiyo Wandayi, Amina Mnyazi na Okong'o Omogeni, na jukumu ya kufanya mazungumzo kati ya serikali ya Rais Ruto na upinzani unaoongozwa na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Hata hivyo, uamuzi wa kumteua Kalonzo Musyoka kama mkuu wa timu ya mazungumzo haujashangaza wengi, ikizingatiwa uzoefu wake mkubwa na ujuzi wa kidiplomasia katika kushughulika na hali ngumu za kisiasa. Akiwa amehudumu katika nyadhifa mbalimbali za juu serikalini kwa miaka mingi, Musyoka analeta maarifa na ujuzi mwingi mezani. Uwezo wake wa kukuza mazungumzo na kupata mwafaka kati ya pande zinazopingana unatarajiwa kuwa na jukumu muhimu katika mchakato wa mazungumzo. Mazungumzo kati ya serikali na upinzani yamekumbwa na mvutano mkubwa na mgawanyiko wa kisiasa uliokita mizizi. Akiwa kinara wa muungano wa upinzani, Raila Odinga amekuwa akisisitiza mara kwa mara mageuzi ya uchaguzi na ushirikishwaji zaidi, huku serikali ya Rais William Ruto ikishikilia msimamo wake wa uongozi na mwelekeo wa sera. Katika hali kama hiyo, uteuzi wa Kalonzo Musyoka na timu ya mazungumzo ya Azimio unaashiria uwezekano wa kupata mwafaka wa kati kwa pande hizo mbili zikiongozwa na Ruto na Raila. Sifa Musyoka kama mjenzi wa maafikiano na mtu anayeunganisha siasa za humu nchini inamfanya kuwa chaguo bora la kuziba pengo hilo la kuleta maelewano ambayo yatanufaisha taifa zima. Ingawa njia iliyo mbele inaweza kuwa na changamoto, vingi viko juu na taifa linatazama timu ya mazungumzo kwa matumaini ya azimio la amani na kukatishwa kwa maandamano. Kazi ya timu inakwenda zaidi ya ujanja wa kisiasa tu, ni jukumu la kushikilia kanuni za kidemokrasia na udhabiti wa Kenya. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.